Welcome all of you kwa hii training yetu, na leo tutaenda kwa Kiswahili, kwa Kizungu, sababu sisi watu wa East Africa tu, we are very blessed. Tunaweza ongea Kizungu na Kiswahili, na leo ni kama tuko kwa nchi ya Tanzania kidogo. So I want to appreciate everyone on this call this evening. I also want to appreciate our host, our Director of Sales East Africa, Paul Mwatu. He's our host on this call. I also want to appreciate my upline directors, Purity and Isaac, who are the key people in charge of the Tuesday trainings for product training. So, and I also want to appreciate everyone who is joining us across board. Wale wanajiunga na sisi kutoka Tanzania, the people joining us from Uganda, from the US, across Europe. Najua leo watu wamekuja hapa kusikia kwa mdomo ya one of our greatest leaders in East Africa. Na ndio ninaona we are now tumecross over 90 people on this call. Na ninafurahia sana sababu hata mimi I'm here to learn. I hope you have your notebooks and pen. And I'm very, very excited because one of the things that have made me grow in the last 7 years, kwa miaka 7 ambayo nimekuwa kwa hii biashara, ni training. Na training imenisaidia kabisa sababu mimi nilianza hii biashara wakati niko nimeajiriwa, I'm a HR by training. So biashara ya Neolife nilijiunga kutafuta pesa, na sababu leo sio siku yangu, tuko na kiongozi ambaye leo atatuonesha vile tunatafuta pesa. And one of the greatest things is our product training, which we say in Neolife, the money is in the product and the power is in the network. And I can tell you today there is a spirit of teamwork here. Sababu leo unaona tunashirikiana kabisa na wa viongozi wetu wa Tanzania, na nataka kuwakaribisha Watanzania ni wengi kwa hii Zoom call leo ambao wamekuja pamoja na kiongozi wetu Magdalena. So niliambiwa vile nilipojiunga na Neolife, nilielezewa kwamba ni vizuri sana nijifahamishe na bidhaa za Neolife na nielewe kwamba hizi bidhaa zitanipatia pesa mingi. Na leo nakwambia nimeona sababu juu ya hizi bidhaa I have grown a big network, niko na mtandao mkubwa kwa miaka 7 na sasa mimi hivi ni Two Ruby Director. Na leo tuko na mtu ambaye anatengeneza pesa mingi, ni kiongozi shupavu, ni amesaidia watu wengi, na leo tuko na training ya muhimu sana ambayo anaendelea atatufunza. So I hope that your notebooks are ready and you are ready for our great leader Magdalena. Yeye ni Emerald Director, upcoming World Team Leader, na sina shauku, najua anaenda World Team level vile na namuona, na ni mtu ambaye nikimwangalia amejikakamua sana kwa hii biashara. So leo hata wale wagavi wako hapa na senior managers na wote wana biashara, wacha tusikie vile tutafunzwa, na ninajua leo utapata kusoma mambo mengi sana. So nataka kumwalika moja kwa moja twende Tanzania. We shall be talking about UTI. Tutaongea kwa Kiswahili sana leo, UTI na mambo mengine. So karibu sana Magdalena, over to you, karibu sana. You can unmute yourself. Unaweza ondoa hiyo sauti kidogo, hiyo microphone ndio tukusikie. You can unmute yourself hapo kwa microphone, ufinye tu kidogo, uondoe hiyo microphone ndio tuweze kukusikia. Kama unanisikia Magdalena, hapo kwa microphone ufinye tu hapo.
Hapa unanisikia?
Kabisa kabisa Magdalena, you're most welcome. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Mimi nitaenda moja kwa moja kujitambulisha. Kwa majina yangu naitwa Magdalena Alois Kidava. Ni mama, ni dada pia, niko Tanzania. Unanisikia moja kwa moja kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Mikocheni. Naweza tu kujitambulisha kwa ufupi tu hivyo, na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Ni Emerald Director kwanza, ni Emerald Director, nazungumza na Emerald Director. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kushare na nyinyi story yangu, kwa nini niko hapa, kwa nini nimefahamu hii biashara na kwa nini nafanya hii biashara. Ni Mswahili, kwa hiyo moja kwa moja nitazungumza Kiswahili sana kama alivyosema Grace, utaenda kunisikia kwa Kiswahili.
Okay. Kwa hiyo mimi nimeifahamu hii biashara. Kwanza kabisa nilikuwa ni muhanga wa tatizo la UTI. Tajielekeza moja kwa moja huko kwa sababu huko ndiko ambako kulinitambulisha mimi kwenye hii biashara. Ndicho ambacho kilinifanya niweze kuifahamu Neolife. Nilisumbuka na ugonjwa wa UTI kwa muda mrefu sana, kwa muda wa miaka 3. Kwa muda wa miaka 3 mfululizo nilikuwa nikihangaika na ugonjwa wa UTI. Kuna mtu anaweza akawa anasumbuka na ugonjwa wa UTI anasema hapana, ni UTI tu, ni UTI, lakini kiukweli ugonjwa ni mbaya sana. Ugonjwa wa UTI ni mbaya sana, ulinisumbua kwa muda mrefu kama nilivyosema, kwa muda wa miaka 3. Nilihangaika hospitali tofauti tofauti, nilitumia dawa tofauti tofauti, nilizunguka kwenye hospital. Huku kwetu ukikaa ukisikiliza redio unasikia sijui kuna daktari fulani yuko sehemu anatibu ugonjwa huu, moja kwa moja unamfuata, haijalishi ni umbali kiasi gani. Nakumbuka nilikuwa kwenye hiyo hali ya kuhangaika, ya kupata hayo mateso makubwa. Mara ya mwisho wakati nikienda kuhangaika na ugonjwa nilielekezwa kuna hospital moja. Napenda kuongea hivyo kwa sababu unaweza kupata experience kuona ni namna gani nilikuwa naumia, ni namna gani ambavyo nilikuwa kwenye mateso. Kwa hiyo wakati nahangaika nilielekezwa kuwa kuna hospital moja ambayo ni maarufu sana, imekuwa ikitibu wagonjwa, lakini niliambiwa ni expensive. Lakini ukiwa huko kwenye tatizo la ugonjwa, kwa sababu tunaambiwa afya ndo utajiri wa kwanza wa mwanadamu. Yaani afya ndo kila kitu. Usipokuwa na afya hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaenda sawa. Kwa hiyo niliambiwa ni expensive. Niliambiwa nilisema kama naweza tu kupona, sina shida na hizo dawa. Nitakopa, nitafanya kitu chochote alimradi niweze kupona, kwa sababu nilikuwa nimeshateseka vya kutosha. Kwa hiyo nikaenda kwenye hiyo hospitali, kweli nilikutana na daktari na baada ya kunicheck aliniambia okay, nitakuandikia dawa, lakini hii dawa ni expensive sana, ambapo kipindi hicho ilikuwa ni kama dola 380 kwa pesa ya Tanzania ni hela nyingi. Waliniambia ni dola 380, ilikuwa ni hospital ya Wafaransa, walikuwa ni Wafaransa hao watu. Kwa hiyo niliagiza dozi ya kwanza, nikaanza kutumia. Wakati naendelea kutumia ile dozi, nilikuwa sioni change zozote, sioni kabisa. Baada ya kumaliza niliambiwa kaa siku 7 alafu urudi tena. Baada ya siku 7 nilirudi tena hospitali, lakini kwa bahati mbaya daktari aliniambia tatizo lako bado, unatakiwa urudie tena dozi. Kwa hiyo niliagiza hiyo dozi kwa mara ya pili kwa ajili ya kupona. Aliniambia mara pili, alinihakikishia sana, aliniambia ukitumia tu hii utakuwa vizuri kabisa, utapona. Niliagiza ile dawa kwa mara ya pili, na baada ya kutumia, kwa bahati mbaya, naomba nikuambie, sikupata nafuu yoyote, sikupata nafuu kabisa. Nilianza kuwa namchukia yule daktari. Kwa nini ananihakikishia, ananithibitishia na mwisho wa siku inatokea hivi? Nilimpigia simu akanipigia, akaniambia njoo hospital sasa hivi, nitaongea na wewe na kile nitakwambia, yani nina uhakika kwamba utaenda utapona. Kwa hiyo nilirudi hospital. Baada ya kufika pale waliniambia watanibadilishia. Niliingizwa kwenye vipimo tena, wakawa wananiambia kibofu chako cha mkojo. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo walikuwa wananiambia, lakini vyote kwa vyote ni kwamba ilikuwa ni UTI. Na naomba nikwambie, wakati narudi kwa mara ya tatu, kumbuka nilienda mara ya kwanza, nimeenda sasa hiyo mara ya pili. Wakati naenda naambiwa, nilikuwa pia nimepata shida ya mgongo, mgongo ulikuwa unaniuma sana. Kwa hiyo wakati namuelezea daktari, daktari akaniambia hapana, hiyo shida ya mgongo imetokana na UTI. Wakati unasumbuka, wakati unaumwa UTI kwa muda mrefu, huwa inapelekea kuathiri uti wa mgongo. Sasa sijui mnanielewa Kiswahili, uti wa mgongo, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Uti wa mgongo, akaniambia UTI huwa inaenda kushambulia uti wa mgongo. Kwa hiyo nilikuwa nimepata tatizo la uti wa mgongo. Wakati nahangaika na tatizo la uti huo wa mgongo, akaniambia daktari, wala usisumbuke kutibu mgongo. Utakapopona tu UTI, hata hii uti wa mgongo utaisha. Yaani huo mgongo utaacha kabisa kuuma. Na naomba nikwambie, wakati huo nilikuwa nimeanza kupata matatizo ya figo, na niliambiwa figo ni kutokana na madawa ambayo nimetumia kwa muda mrefu. Kumbuka miaka 3 hiyo nimekuwa nikinywa dawa kali, nimekuwa nikichoma sindano, Mimi huwa nasema sijui kama kuna dawa hapa Tanzania ya UTI ambayo sikuweza kunywa. Nilikunywa dawa za kila aina, sijui dawa za wapi, dawa za hospital, nilikunywa dawa nyingi sana. Kwa hiyo akaniambia wakati unatumia hizo dawa kwa muda mrefu, zile sumu huwa zinaenda kuathiri figo. Kwa hiyo akawa ameanza kunipa madawa kwa ajili ya figo. Kiukweli nilikuwa kwenye hali mbaya sana, nilikuwa kwenye hali mbaya, nilikuwa naona maisha yangu yameishia hapo. Figo tena, mara uti wa mgongo, mara figo, na unajua ugonjwa wa figo vile unatisha. Yaani nilikuwa najisikia kama ni mtu ambaye kiukweli sitapona, nilikuwa nafikiri basi nimefika mwisho. Kwa hiyo daktari aliniambia tukipata solution ya hiyo kupona hiyo UTI, basi hata hivyo vitu vingine vyote itakuwa ni rahisi na utarudi kwenye hali yako kwa haraka sana. Sasa wakati nimeshaambiwa mara hiyo matatizo, hiyo ni tatizo la figo limetokana na yale madawa, mara naambiwa tena uti wa mgongo unatokana na hiyo UTI imeenda kuathiri kwenye uti wa mgongo, na yule daktari akaniambia sasa tunakuagizia sindano. Sindano hizo nilikuwa naagiziwa kutoka nje kwa sababu nilikuwa naambiwa hatuwezi kuweka hizi dawa, ni expensive. Kwa hiyo tukipata yule mgonjwa anahitaji, ndipo tunaagiza nje, unasubiri kwa muda wa wiki 2, unaletewa, unaanza matibabu. Au pale pale hospitali wanakuwa wanaenda pale wanakuhudumia pale pale, lakini dawa zinakuwa zimetoka nje. Kwa hiyo wakati nimeanza kwenda kuchoma zile sindano, nilienda siku ya kwanza, nimechoma sindano ile. Ukichoma unakuwa unajisikia vibaya, unasikia ni kama unataka kufa. Kile chumba wanakuweka, daktari anakaa kushoto na nesi anakuwepo pale mkono wako wa kulia, anakuwa wanakuangalia na wanakuweka kwenye chumba cha kwamba kiko na hewa, kwa sababu unahisi kama pumzi inataka kukata, unahisi kama unataka kutapika, yani kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika pale. Na wakisha kuchoma ile sindano unaambiwa upumzike kwenye kile chumba. Sijui kama kuna mtu alishaipitia hii situation hapa ambaye ananisikiliza. Ni situation ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo daktari akawa ananiambia no, utapona, utapona, kana tu ananipa moyo, utakaa sawa, utakuwa tu vizuri. Siku ya kwanza nilihisi kufa. Baada ya hapo wakawa wananiangalia niko sawa. Daktari of course waliniambia before sijaanza kuchoma, waliniambia sindano ni kali, utajisikia hivi, utajisikia hivi, kwa hali yote utakuwa unajisikia, utakuwa unatuambia. Na ile tu attention ile walikuwa wananipa wale madaktari, nikawa nahisi mbona kama kuna ni kitu kigumu naenda kufanyiwa, yani ni kama unataka kufanyiwa operation. Nikawa nawaza mbona kama ni kitu kigumu. Anyway, mwisho wa siku ile sindano baada ya kunichoma wakawa wanajaribu kuniangalia kama niko sawa, wakawa wanajaribu kama kuniangalia kama niko sawa na nini. Baadaye wakaniruhusu, wakaniambia nenda nyumbani. Na sio kwamba unachoma tu kwa dakika 5 tu, unachoma kwa muda mrefu. Yani ile sindano inakaa kwa muda wa nusu saa wakiwa wameishikilia, wakiwa wamekushikilia mkono, ile dawa inakuwa inaenda taratibu. Nilivumilia siku ya kwanza, siku ya pili, kwa sababu zile sindano nilikuwa natakiwa nichome tano, niliandikiwa zile sindano zilikuwa tano, kwa hiyo nilivumilia siku ya kwanza. Siku ya pili nimeenda pale, process zimeanza za kuchoma ile sindano. Ile sindano inatakiwa kupita katika mshipa wa damu. Kwa hiyo daktari ana kuchoma ile sindano inakuwa inaingia kwenye ule mshipa wa damu taratibu. Sasa mara ya pili wakati nimerudi, anaweka ile sindano, ile dawa badala iingie, ile damu ndo inarudi kwenye ile bomba ya sindano, inarudi kule. Akasema ah, nimechoma vibaya. Akatoa, akatoboa tena sehemu ya pili, akaweka tena, ikafanya hivyo hivyo, akachoma tena sehemu ya tatu. Sasa unajua ile kutoboa toboa mwili, yani nikawa nasikia maumivu na ile damu naona inarudi kwa kasi kweli kwenye ile bomba. Naomba nikwambie, niliona tu
Magdalena, fungulia sauti yako. Magdalena, unanisikia? Magdalena? Magdalena? Hello? Hello?
Wamekuwa yani wako.
Magdalena, unanisikia?
Kitu gani ambacho kimefanyika. Kazi ni wangu wakawa wamemuita, wakawa wanajaribu kuongea naye pale na nini. Yaani wao walikuwa nadhani mimi nimechanganyikiwa, lakini kiukweli nilikuwa sijachanganyikiwa, ila nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa naona sina tena kupona, siwezi tena kupona kwa sababu mateso ni makubwa, lakini siwezi kupona. Kumbuka wakati nakunywa zile dawa nilikuwa pia napitia mateso makali. Unakunywa dawa unaumwa, yaani mpaka unakuja kumaliza dozi huwezi kutoka nje, kwa sababu zile dawa zinakufanya unajisikia vibaya sana, zinakufanya unakuwa uko unajisikia vibaya, yani huwezi hata kutoka nje, unabaki unalala ndani mpaka unamaliza ile dozi. Bado tena nachoma zile sindano, zina maumivu, zina mateso makali. Kwa ile hali ikawa imenifanya nini, nimekata tamaa kabisa. Nakumbuka nilikaa kule ndani, walini please, lakini nikaambia hapana, naomba nirudi nyumbani nikajifikirie. Kwa mwisho wa siku akaongea na yule ndugu yangu, tukaondoka tukarudi nyumbani. Kwenda nyumbani nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikiwa katika hiyo hali ya maumivu maumivu sana. Siku moja nimeamka asubuhi, nikawa nimeshika simu, niko na peruzi peruzi kwenye mtandao. Nikakutana na mtu anaelezea kuhusu dawa za UTI. Anasema niko na dawa za UTI nzuri sana, nikaa tu nasoma nasoma, mwisho wa siku nikachukua ile namba nikawa nimeongea naye. Niliongea naye kwa muda mrefu. Akaniambia hapana, utapona. Nikasema dada, nimeteseka, nimehangaika, nimekunywa dawa. Yaani kama unanipa hizo dawa ziwe ni kali kweli kweli. Akaniambia dawa hizi dawa ni nzuri sana na nini. Baada ya kuongea naye nikakata simu. Kukata simu nikaa nimekaa kama dakika 20 najifikiria. Baadaye nikamrudia tena. Nikasema una uhakika nitapona? Akaniambia utapona dada, na kuhakikishia kabisa utapona. Naomba nikwambie, nilifanya maamuzi, nikachukua zile dawa nikaanza kutumia. Na kwa bahati mbaya alipokuja nilikuwa najisikia vibaya, sikuweza hata kufungua, alikuwa amezifunga, sikuweza kuzifungua. Zile dawa zilikuwa ziko kwenye bahasha, sikuweza kuzifungua, niliziacha, nikampa tu pesa yake na akaondoka. Nilipokuja kufungua zile dawa nilisikitika sana, kwa sababu sio kwamba Neolife nilikuwa sijui. Neolife nilikuwa naifahamu kwa sababu nilikuwa natumia hizi bidhaa za usafi. Kuna kijana alikuwa ananiletea bidhaa za usafi nilikuwa natumia. Baada ya kufungua kuona imeandikwa ile jina, nikasema ina maana kumbe ni hizi. Naomba nikwambie niliziacha wiki nzima bila kuzinywa. Nikamwambia huyu amenifanyia mambo ambayo ni mabaya. Kwa nini ameniletea hizi? Niliziacha wiki nzima. Baada ya wiki alitokea tu mfanyakazi wangu akaniambia, dada, ulinunua hizi dawa umeziacha hapa kwa muda mrefu, mbona haujazinywa? Nikasema siamini kama zinaweza kunitibu. Akasema chukua uzinywe, ukimaliza sasa utasema, utacomplain kama zimekutibu au hazijakutibu. Ile sauti huwa inanirudia mpaka leo kwenye kichwa changu. Nilianza kutumia zile dawa ile siku, huwa nasema labda ni malaika tu alimtuma aniambie. Nilianza kutumia. Naomba nikwambie, nilikuwa nikilala kitandani kama yani usiku mzima naweza kuamka hata mara tatu kwa sababu mgongo unauma. Siwezi kukaa kwenye kiti kwa muda mrefu kwa sababu nasikia maumivu makali sana chini ya mkono, hapa chini ya kifua nakuwa nasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kulala mpaka asubuhi, inabidi niamke, nihangaike, nishuke chini, nipande kitandani. Kwa hiyo nikawa naona wakati natumia zile dawa, niende haraka haraka kidogo, wakati natumia yale maumivu yakawa yanaenda yanapungua. Kadri ninavyozidi kutumia ile hali nilikuwa naisikia kuamka usiku labda mara tatu mara nne, kuhangaika kushuka chini kitandani nilale, kujinyosha mgongo, ikawa inaenda inapungua. Mpaka inafika wiki mbili nikawa najikuta naweza kulala mpaka asubuhi, sijaweza kushuka kitandani kwa ajili ya kuhangaika na ule mgongo. Najisikia vizuri sana, yani mwili ni uko vizuri kabisa. Mpaka nimemaliza zile dawa, lakini nilikuwa kidogo ni mbishi, nilikuwa sitaki kumwambia yule dada kama najisikia vizuri, asante. Niliamua kurudi kwa daktari wangu. Daktari wangu alivyoniona, alikuwa tu akiniona ananiambia, umerudi tena. Kwa hiyo nilirudi kwa daktari ambaye alianza kunitibu tangu mwanzo kabisa, kabla sijahamia hii hospitali nyingine. Aliyekuwa ananitibu tangu mwanzo. Kuna hospital moja inaitwa TMJ, iko huku iko huku Dar es Salaam. Kwa Kwa hiyo yule daktari baada ya kurudi pale akaniambia, ile tatizo bado, oh, umerudi tena na nini? Akaniambia okay, nenda maabara. Nikasema hapana, nimekuja tu kucheki afya. Akaniambia okay, nenda maabara. Akaniandikia vitu, nikaenda maabara, nikaenda kucheki. Baada ya kurudi akaniambia wow, uko vizuri sana, jiangalie usije ukapata tena, kwa sababu anajua jinsi gani amehangaika na mimi. Akaniambia jiangalie usije ukapata na UTI nyingine na nini. Na mara nyingi nilikuwa namuuliza daktari, huu ugonjwa unatokana na nini? Daktari ananiambia huo ugonjwa 99%, alikuwa ananiambia 99% ya wanawake wanasumbuliwa na ugonjwa wa UTI, lakini alikuwa haniambii chanzo ni nini na kwa nini siponi. Alikuwa haniambii, ananiambia tu 99% ya wanawake wote wanasumbuliwa na UTI. Kwa hiyo nikawa wakati huo nimeenda mara ya mwisho sasa nimeambiwa niko vizuri. Nakumbuka nilirudi nikaandika message ya kumshukuru sana yule dada. Nikamwambia asante sana. Nilitamani kukutumia message tangu asubuhi, lakini nilienda hospital kupima. Nimeona ni bora nikuthibitisha kabisa kwa vipimo vya hospital kama nimepona. Na nikapiga picha ile nani yale makaratasi nimetoka nayo hospital nikamtumia. Kwa hiyo naye akasema okay, nilikuambia utapona vizuri. Kwa hiyo nikawa nimejisikia vizuri sana, nikawa niko na amani, na hata ile hali ya kujisikia sijui mgongo, sijui nasikia kuumwa nini, vyote hivyo vimejisapia, sisikii tena kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa na shida ambayo pia ilikuwa ni ya muda mrefu, kwa sababu nilikuwa nimeshamwamini huyu dada, nikawa nimemuelezea tena shida yangu nyingine kwa mimi na tatizo la vidonda vya tumbo, unaweza kunisaidia? Akaniambia njoo ofisini. Akanielekeza sasa ofisini, nikafika pale ofisini, akaniambia unajionaje, unaonaje uweze kujiandikisha ununue kwa bei rahisi? Nikasema kivipi, nipe tofauti ya kujiandikisha mimi kununua na kuniuzia wewe. Akaniambia tofauti ya kujiandikisha ni hii na kununua kwangu ni hii. Nikasema basi masharti ni nini? Akasema hakuna masharti. Nikasema basi nipe fomu. Nikajaza fomu, nikapewa product zangu za vidonda vya tumbo, nikaondoka. Wakati huo naomba nikwambie, nilikuwa nikifanya biashara. Yule dada alianza kutengeneza urafiki na mimi. Alianza kuja kwangu dukani kwangu, alianza tu kuuliza uko wapi, unafanya nini, akawa anakuja kujenga urafiki. Kwanza nimalize hapo kwa matibabu kwanza. Kwenye hayo matibabu nilipona UTI. Mpaka leo nakwambia nimeijua Neolife ni mwaka 2018 kama sikosei. Niko kama na miaka miwili kama na miezi kadhaa tangu nimeijua kampuni ya Neolife. Sijui kidonge cha hospitali. Sijui kabisa kidonge cha hospitali tangu nimetambulishwa kwa hizi bidhaa za Neolife. Sijui kidonge cha hospitali. Nimepona kabisa kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi binafsi huwa najivunia sana. Na kitu ambacho nilitumia mimi ni bidhaa hizi hizi ambazo ziko kwenye kampuni yetu ya Neolife. Nilitumia bidhaa 4 ambazo alinipatia na zikumbuka mpaka leo. Alinipatia bidhaa ya Care, alinipatia bidhaa ya garlic, na alinipatia bidhaa ya 3NN, na alinipatia bidhaa ya zinki. Nakumbuka zilikuwa ni bidhaa 4 ndizo alizonipatia. Nilitumia hizo bidhaa na niliweza kupona kabisa kabisa. Wakati huo naenda haraka haraka kidogo, na nilikuwa nafanya biashara. Mimi nilikuwa napenda sana kufanya biashara. Nilijaribu kuajiriwa mara kadhaa katika kampuni tofauti, lakini nilikuwa naamini maisha ya biashara ndio maisha ambayo naweza kufanikiwa, yaani naweza kutimiza ndoto zangu haraka kuliko maisha ya kuajiriwa. Kwa hiyo nilianza kufanya biashara ndogo ndogo. Nilikuwa nafanya tu biashara, mara nimefanya hii biashara hii biashara hii. Mwisho wa siku nilishauriwa niweze kufanya biashara za bajaji. Nilijaribu kufanya biashara za bajaji, lakini sikuona faida yake. Mwisho nilikuja kufanya biashara sijui za pikipiki, lakini bado sikuona faida yake. Mwishoni nilishauriwa niweze kufanya biashara za maduka. Kwa hiyo wakati niko katika yale maduka, nafikiri ndiko huko ambako pia nilipata tatizo la UTI, kwa sababu huku kwetu Tanzania, kwa wale ambao mko mnanisikiliza kutoka Kenya na kwingineko, huku kwetu kuna hizi toilet, hizi washroom, unaenda unalipia shilingi 200 unaingia. Kwa hiyo wakati ukiwa sehemu ya center kama hiyo, inakulazimu kutumia hizo washroom, ni lazima uzitumie. Kwa hiyo wakati niko pale, nafikiri ndipo nilipata hilo tatizo la UTI.
Kuna sehemu ambayo nilianza hiyo biashara, nilifungua duka la vipodozi ambao nilikuwa nauza hizi cosmetics, na mwisho wa siku niliamua pia kufungua duka la handbag, na baadaye niliamua kufungua saluni ya kiume, barber shop. Niliamini ninapofanya hizo biashara zinaweza kunipa matokeo ya haraka sana. Wakati naendelea kufanya hizo biashara, biashara hazikuwa nzuri kwa sababu sehemu ambayo nilikuwepo ilikuwa ni senta kubwa mara ya kwanza, lakini baadaye ikawa imebadilishwa, imetolewa hilo eneo, yani imebadilishwa kuwa kitu kingine. Kwa hiyo nikawa niko, biashara zangu zikawa zimeingia kama kwenye hali fulani ambayo sio nzuri. Nakumbuka wakati unafanya hizi biashara unakuwa unalipia kodi. Kuna kodi ya jengo, kuna kodi huku kwetu tunaita TRA, sijui kuna unatakiwa kumlipa mlinzi, sijui unatakiwa kulipa, kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kulipa. Na hizo biashara nilikuwa naziendesha kwa mkopo. 99% wafanyabiashara ilikuwa tunaendesha biashara, yani 99% wanaendesha biashara kwa mikopo. Biashara hizi za maduka na nini, mara nyingi tunajikuta tunakopa kwenye mabenki, tunakopa kwenye SACCOS, alafu tunakuwa tunaendesha hizi biashara. Sasa wakati unaendelea kufanya biashara, inapokuwa mbaya ama inapokuwa nzuri, kumbuka yule ambao umeenda kukopa haangalii kwamba biashara yako imekuwaje, wala haangalii kwamba hili eneo lilikuwa na wateja wengi, sasa sijui limebadilishwa, serikali imebadilisha. Yule mtu haangalii hicho kitu, yeye anaangalia unalipa kodi yake, anaangalia unalipa ile nani, unalipa ile pesa umekopa, anahakikisha kwamba unalipa hivyo vitu. Hivyo vitu vingine haviangalii. Kwa hiyo wakati niko katika kuhangaika huku na huku, hizo biashara zikawa haziendi vizuri, nikajikuta ninadaiwa madeni kurudisha zile pesa katika hizo vikoba, sijui huko tunaita vikoba, hizo SACCOS, kulipa kwenye mabenki, na biashara zenyewe hazieleweki. Kwa hiyo nikawa niko katika hiyo hali ya kuhangaika sana sana. Kumbuka kipindi hicho ndo nimekutana sasa na huyu dada. Na huyu dada ameshaanza kujenga urafiki na mimi. Ananiambia fanya hii biashara. Nikawa namwambia mimi si daktari. Mimi si daktari. Ananiambia mimi pia sio daktari. Huyu dada alikuwa ananiambia mimi ni muuza maji ya Kandoro. Mimi nilikuwa nauza maji ya Kandoro. Sasa namuuliza maji ya Kandoro na hivi vitu wapi? Na ananiambia hapana, sio lazima uwe daktari, unaweza kufanya hivi vitu. Akawa anakuja pale ananiconvince, ananionyesha zile cheki alizokuwa akipokea yeye. Kipindi hicho ananionyesha cheki kama milioni 2, ananiambia angalia, hii ni pesa ambayo mimi napokea. Naomba nikwambie sijawahi kumwamini. Niliamini tu kwamba zile product kwamba zinafanya kazi, lakini kuamini kuwa kuna hela hizo sikuwahi kumwamini kabisa. Ananiambia hizi pesa zina nani, hizi bidhaa zina hela nyingi, hii kampuni itakupa pesa nyingi sana. Sikuwahi kumwamini kabisa. Wakati naendelea hivyo, mwisho wa siku nakumbuka, kwa kufupisha story, mwisho wa siku nilikutana na mfanyabiashara mwenzangu ambaye alikuwa hilo eneo ambalo nipo, na yeye alikuwa pia ni mfanyabiashara. Alikuwa anafahamu kwa muda mrefu kuwa mimi nina tatizo la ugonjwa wa UTI. Akawa ananiambia siku hizi sikusikii unaenda hospital mara kwa mara na kuona uko hapa. Umepona? Nikamwambia nimepona. Umetumia nini? Sikutaka hata kumuelezea. Yaani nilikuwa sijui kama niko na kitu cha thamani. Kwa hiyo mimi nilimwambia tu shika namba ya huyu dada, ongea naye atakupa maelekezo. Nikampatia namba yule dada, kwa hiyo wakaendelea kuwasiliana. Naomba nikwambie, pamoja na hizo pesa zote alinionyesha, pamoja na hizo cheki yule dada alinionyesha, pamoja na stori za watu wengi sana alizoniambia kuhusu hii biashara, sikuweza kuamini, sikumwamini hata siku moja. Lakini ile siku alikutana na yule dada, nilimpa namba, akaweza kuwasiliana naye. Mwisho wa siku dada akanunua product na ile faida akanirushia kwenye simu. Nikaona tu kwenye simu kuna pesa imeingia kwa jina lake. Nikampigia simu, dada, umekosea namba, umenitumia pesa. Akaniambia hapana, ni pesa yako wewe. Nikamwambia ni pesa ya nini? Akaniambia kuna dada mmoja ulimuunganisha kwangu na mimi nimeweza kumuuzia dawa na ni hizi product, kwa hiyo hiyo ni faida. Nikaanza kumuuliza, je, wewe naweza nikupatie shilingi ngapi? Akaniambia hiyo pesa ni ya kwako. Na kwenye kampuni naweza kulipa shilingi ngapi? Akaniambia pesa hiyo ni ya kwako. Unajua kwa nini nilikuwa namuuliza hivyo? Kwa sababu sisi wafanyabiashara tumezoea ukiuza labda umeuza umepata labda 300,000 ya Tanzania, Utakachokifanya pale ni kwamba unatoa faida. Labda faida yako pale ni 70,000 katika ile 300,000. Unatoa pesa, una calculate kwa mwezi ninalipa kodi ya frame shingapi, kodi ya kile chumba unafanyia biashara labda nalipa 500,000 ya Tanzania. Lazima ujue kwa siku una save shingapi. Kwa msichana ananisaidia hapa dukani namlipa shilingi ngapi? Lazima uhakikishe unaisevu kwa siku ili ujue mwisho wa mwezi unakuja kumlipa ile pesa. Lazima uhakikishe una save pesa ya mlinzi, uhakikishe una save pesa ya umeme, sijui mambo ya TRA na mambo ya manispaa. Ni lazima uhakikishe una save hizo pesa ili mwisho wa siku uweze kuja kulipia hivyo vitu. Ndio maana nilikuwa namuuliza yule mtu maswali mengi hivyo. Akaniambia hiyo pesa ni ya kwako wewe kama wewe. Naomba nikwambie, tangia ile siku mawazo yangu yalianza kubadilika kabisa kuhusu hiyo biashara. Nilianza kumuuliza, je, nikipata wateja wawili? Ananiambia utapata zaidi ya hiyo. Nikipata wateja watatu? Ananiambia utapata zaidi ya hiyo. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwa nini nilikuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye nilikuwa nimewekeza zaidi ya milioni 70 katika hizo biashara. Nilikuwa nimewekeza mtaji mkubwa sana katika hizo frame zote tatu. Hiyo frame ya vipodozi, sijui saluni hiyo ya barber shop pamoja na hiyo duka la handbag. Nilikuwa nimewekeza mtaji mkubwa. Na naomba nikwambie, nirudie tena, nilikuwa na madeni. Nilikuwa na marejesho ya kurejesha pesa za watu kuanzia Monday mpaka Friday. Yaani ikifika saa 8 huwezi kulala, unawaza namna gani unaweza kurejesha deni asubuhi. Kwa sababu benki ikifika asubuhi hauna namna ya kujitetea kwamba jana sikuuza, jana mteja hakuja dukani. Hapana, ni lazima urejeshe ile pesa kwa namna yoyote. Kwa hiyo unajikuta unakopa huku, unalipa huku, unakopa huku, unalipa huku. Ndio alikuwa maisha yangu. Hebu niambie, utashindwa kupata vidonda vya tumbo? Kwa sababu ikifika saa 8 usiku huwezi lala, unawaza namna gani kesho unarejesha madeni. Kwa hiyo ikifika saa 8 usiku uko macho, unawaza asubuhi nafanyaje, nimkope nani niweze kurejesha. Mimi ile 70,000 ya ile siku ilinifanya nikawaza vitu vingi mno. Kama hii ni ya kwangu, hamna mahali nalipa frame, hamna mahali nalipa mfanyakazi, hamna mahali nalipa umeme, hamna mahali nalipa nini. Niliona kwangu ni pesa nyingi. Kwa hiyo ile 70,000 tu ndio ambayo ilinijengea mimi ilinijengea mimi amani, ilinijengea mimi kuiamini hii biashara ya Neolife. Mimi ndo nilianza kumtafuta yule dada na kuwa naye karibu. Nilianza kumtafuta, nahitaji unielekeze nifanye nini. Yule dada nashukuru alinishika mkono, alianza kunielekeza, alianza kunifundisha, na mwisho wa siku akasema hudhuria katika mafunzo utaelewa vitu vingi zaidi. Nilianza kidogo kidogo. Kilichokuja kunichanganya zaidi kwenye hii biashara, alipokuja kuniita akaniambia njoo hapa ofisini. Nikaenda, akaniambia kuna cheki imetoka unatakiwa kusaini. Akanipa. Haikuwa cheki kubwa kwa sababu nilikuwa ndo naanza biashara, lakini ile cheki ilinifanya mimi nikajenga imani pia kubwa. Nikaambia kwa hiyo wakati mimi napata faida bado kuna kitu nalipwa tena mwisho wa mwezi. Akasema ndio, wakati wa unaongea na yule mteja unamuuzia, wakati wewe ulinunua hizi product, mwisho wa siku kampuni inakulipa. Akaniambia unakumbuka nilikuonyesha milioni 2? Naanza sasa kukumbuka ile pesa alinionyesha wakati ananielezea biashara, wakati sikuiamini kipindi hicho. Akaniambia unakumbuka ile pesa? Hata mimi nilianzia kutoka huku, nilianzia huku ndiko nikafika kwenye ile milioni 2. Kwa hiyo na wewe utapata pesa nyingi zaidi. Mimi niliamini tu, haikuwa pesa nyingi sana, lakini niliamini kwamba nitafika kule mahali nataka. Nilimwambia dada, nitaenda kufanya hii biashara. Nimeenda, nimefanya hii biashara. Kwa kufupisha story, nimefanya hii biashara, nimeweza kusafiri. Of course, wakati nafanya hizo biashara zangu sijawahi kusafiri hata kutoka nje ya Tanzania. Niwaambie tu ukweli, sijawahi kutoka hata nje ya Tanzania. Lakini baada ya kufanya hii biashara nimeweza kutembea nchi za Afrika. Angalau nimeweza kwenda Kampala, angalau nimeweza kuja huko Kenya, angalau nimeweza kusafiri. Kwa hiyo mimi nilijiona kwamba niko sehemu nzuri sana. Naomba niwaambie nimeweza kupata mafanikio makubwa sana katika hii biashara. Nimeweza kupata mafanikio ya kwanza kabisa ambayo nimeweza kupata kupitia Neolife ni mafanikio ya afya. Mafanikio ya afya. Sijui kama ningekuwa mzima hata saa hizi wakati naongea na nyinyi. Nilikuwa kwenye hali mbaya kama mlivyosikiliza nilivyoanza kuongea mara ya kwanza.
Nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Yaani afya tu, kuwa na afya ni jambo ambalo mimi namshukuru Mungu mpaka leo, na huwa nathubutu kusema mbele za watu, namshukuru Mungu kuruhusu niweze kuugua ule ugonjwa wa UTI, kwa sababu ulikuja kwa makusudi. Ulikuja kwa makusudi. Ni katika afya nilikuwa kwenye hali mbaya, katika uchumi nilikuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo kila kitu kwangu kilikuwa kimeenda vibaya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kama nilivyowaambia, tangu nimejua kampuni ya Neolife sijui kidonge cha hospitali. Niko vizuri. Sijawahi umwa tena tatizo la UTI kabisa. Kwa sababu wakati huo nimeona nimepona, na wakati namshirikisha yule dada naye akawa amepona. Nikasema, nikakumbuka daktari aliniambia 99% ya wanawake wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa UTI. Kwa hiyo wakati nimepata ile faida na naona yule dada amepona na mimi nimepona, niliamua kujikita kwenye kuwasaidia watu wanaoteseka na magonjwa ya UTI. Niliamua kuwasaidia watu wanaoteseka na magonjwa ya PID. Niliamua kuwasaidia wamama ambao wanateseka na hayo magonjwa. Nilikuwa serious kufanya hiyo kazi na nimeweza kuifanya kweli kweli kwa miaka 2. Nimeweza kusaidia wanawake wengi sana kupona tatizo la UTI. Kuna watu nikiwapa tu stori yangu jinsi nilivyokuwa nateseka, mtu anasema nipe, nipe, nipe hiyo vitu ulitumia, kwa sababu anaona jinsi gani ambavyo niliteseka, na ye anapata imani kwamba hivyo vitu vitaenda kumsaidia. Kwa hiyo hicho cha kwanza, afya yangu kuwa nzuri, lakini pia kuwasaidia hao watu ambao leo wananishukuru kwamba bila huyu dada tusingeweza kupona. Kama mimi vile namshukuru huyo dada anaitwa Veronica ambaye aliweza kunisaidia, vile namshukuru kwamba bila yule dada nisingeweza kupona na nisingeweza kuijua hii biashara. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, nimeweza kupona tatizo la UTI na magonjwa mengine, yani sina tatizo lolote kabisa kiafya. Cha pili, nimeweza kufaidika kwa upande wa kipato. Mimi baada ya kufikisha miezi 4 tu katika kampuni ya Neolife, sikuwa nimefika mbali, wala sikuwa hata nimechukua hatua ya director. Nilikuwa ni senior manager. Napokea tu cheki ndogo tu ambazo si kubwa sana, lakini nilikuwa napata faida. Ile tu kuona vile ilinijengea confidence, ilinijengea imani kubwa sana kwenye hii kampuni kwamba nitafika mbali. Kwa hiyo baada ya miezi 4 mimi nilifunga biashara. Na naomba niwaambie, sikuomba ushauri hata kwa mtu alinionyesha hii biashara. Kama yuko hapa kwenye Zoom atakuwa ananisikiliza vizuri. Sikuomba hata ushauri. Alishangaa tu kwamba kuna muda ambao before hiyo miezi 4 alikuwa ananiona kila wakati nipo, mara nimechomoka, mara nipo, mara nimetoka. Kwa hiyo akawa anashangaa huo muda niko muda wote niko naye. Ananiambia vipi biashara? Nikamwambia sina biashara tena, nimeshafunga. Miezi 4 tu, hata hatua director sijafikia. Nikafunga biashara yangu ya kwanza, nikafunga biashara ya pili, nikafunga biashara yangu ya tatu. Nikaamua kuingiza miguu yangu yote miwili kwenye kampuni ya Neolife. Nimeweza kufaidika na vitu vingi, pesa ipo. Nina kwa siku najikuta naingiza mpaka shilingi 400,000 kupitia hizi bidhaa. Imagine wakati huo nimemsaidia mtu, wakati huo mtu amepona, wakati huo nimepata faida, wakati huo nimepata vitu vingi sana. Kwa hiyo nimnaishi kwenye nyumba ambayo ni nzuri, nilihama mahali nilikuwa naishi, nimehamia kwenye nyumba ambayo ni nzuri sana, nimeweza kuwasomesha watoto wangu kwenye shule ambazo ni nzuri na za viwango ambavyo nilikuwa natamani, ambazo ilikuwa ni ndoto yangu. Na kwa kumalizia tu ni kwamba ninaona niko Emerald Director, mbele yangu ninaona picha kubwa sana. Ninaona kwamba ni mtu ambaye naenda kuwa mtu wa tofauti sana. Ninaona ni mtu ambaye naenda kuwa na maisha ya tofauti kutokea hapa nilipo. Kwa hiyo
Hello Magdalena, nataka kusema asante sana. Unanisikia Magdalena? Nataka kusema asante sana. Unanisikia?
Yes.
Yes, umemalizia?
Yes, mimi nimemaliza.
Yaani niko na shangaa hapa kabisa kabisa. Yaani Magdalena, your story is very powerful. Na kwa wale hawasikii Kiswahili mtatuwia radhi, but I want to say when you look at the most successful people in your life like Magdalena, na kabla nimalizie hii mambo ya Magdalena, nataka kumshukuru kiongozi wa Magdalena ambayo she's our world team leader from Tanzania, Veronica Mkinga. Veronica Mkinga, I know you're on this call and I truly want to appreciate you because you're my friend and the upline leader to Magdalena. So this one shows a lot of leadership. Na vile nimekuwa nikiongea na wewe kuhusu hili tatizo la PID, Veronica, world team leader, uliniambia ule mtu sahihi kuongea kuhusu UTI na hii maneno ya PID kwa kweli ni Magdalena. And Magdalena, your story is powerful. And indeed, I just want to say this. Besides the health, you've heard that the products, not even many. Magdalena has told us about care, garlic, 3NN, and zinc. Imagine, but I want you uangalie ile safari Magdalena amekuwa mgonjwa, safari ndefu ya uchungu. So today I just want to say this. Kama uko hapa na wewe ni mgavi, if you are here, you are a member and you are somebody who is asking, does the products work? Indeed, sasa umesikia bidhaa zetu za Neolife zinafanya kazi. Juu kwa muda wa hizo dakika zile Magdalena alipeana story yake, niliona uchungu mwingi ambao amekuwa nao. And today I want to tell you, and you've heard from Magdalena herself, it's not just about getting her health back. Imagine she was in debt, alikuwa katika deni, kwa rent, kwa hiyo mambo yote amesema. But I want you to look at the picture about our business. Magdalena looked at it, she's getting profits, she's not paying for electricity, she's not paying for rent, she doesn't have employees, she's paying. And after her using the products, akapata kule kuamini, the self-belief. So Magdalena looked at it. She has so many businesses, she's in debt, but how come she can join Neolife? A place I can tell you where I am as a Two Ruby director, I also don't have employees, I don't have rent to pay, and I'm making more than 3,000 US dollars every month from Kenya. And those who are on call last week, you saw that I got an incentive which dropped my check to 5,000 US dollars. That's half a million Kenya shillings. What am I trying to say? Vile Magdalena ametuambia story yake, na kwa kweli akasema ako hapa na alifunga zile biashara zingine. Unafaa kujiuliza, je, angefunga hizo biashara kama Neolife haifanyi? So Neolife haijampatia afya peke yake. I want to call upon the guests who are here. Kama wewe uko hapa, wewe ni mgeni, distributor ama senior manager, tunafanya biashara zingine huko nje ambazo saa zingine zinatuchokesha sana, na unasikia Magdalena alikuwa na ulcers sababu ya hiyo kufikiria juu ya madeni. Neolife gives you freedom. It gives you freedom financially and it gives you freedom in terms of health. So leo umesikia, hata kama wewe uko hapa na unasema nina shughuli, niko na problem ya high blood pressure, ya diabetes, take the products consistently. I want to talk about consistency and follow up also. When you look how Veronica Mkinga continuously shared this opportunity with Magdalena, you see follow-up, you see somebody who is interested in helping you. That is what it is about the Neolife business. So Magdalena, nakushukuru sana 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 kwa kusema, your testimony, ushuhuda yako, hauogopi. Hauogopi kusema ulikuwa mgonjwa, ulikuwa na uchungu, ulipata shindano mingi sana, ulikunywa madawa mingi sana. Na ni kweli uliongelea kuhusu figo. Figo is the kidney. And it's true very well, you should know that eventually when you have this UTI that does not go, it affects your kidneys. And your kidney is where pahali uchafu yako inatolewa hapo kwa kidney. So what happens, In our system, when you have an UTI na unapuuzia, eventually you will have a kidney problem. Tumesikia kutoka kwa Magdalena, figo zako utakuwa mgonjwa. Kuna hii kitu Magdalena ameongelelea, PID. PID ni pelvic inflammatory disease, na hiyo wanawake wengi sana wanapata hiyo changamoto. So thank you so much, Magdalena. Najua tunaweza soma mpaka kesho, lakini nataka kusema asante kwa kukubali mwaliko wetu wa timu yetu, na unaona watu walikuwa wengi kabisa. Nataka kushukuru wagavi wote, nataka kushukuru viongozi wengi kwa kutoka Tanzania ambao nawaona kwa hii call. Nataka kushukuru wageni wetu ambao wako hapa wamealikwa, na nataka kushukuru pia our director of sales, Paul East Africa, ambaye amekuwa hapa na amekuwa kwa kutusupport kila Tuesday, na pia ninawashukuru my upline leaders Purity and Isaac ambao wako in charge ya hii Tuesday training, na wale wote ambao wako kwa hii Zoom nasema ni asante, na ushirikiano wetu na Tanzania utaendelea sababu sisi ni ndugu. So thank you so much, Magdalena. Nashukuru sana kwa wale walijiunga nasi, na wacha tuchukue mfano wa Magdalena, tuweze kufanya biashara, tuweze kupata faida juu unasikia vile anapata faida. Profits are better than wages. So tuuze bidhaa zetu tupate faida, wagavi distributors wale wako hapa wote, na tunaweza badilisha maisha yetu kama vile Magdalena amefanya. Magdalena, kwa kweli tunajivunia wewe, uko mmoja wetu hapa East Africa, na ninasema ni asante sana. Hata network yako ilikuwa mzuri sana. Mungu akubariki kwa kuelezea vizuri na kwa kuja hapa kwa upendo mkubwa. Thank you so much as well, Veronica Mkinga, for connecting me with Magdalena. I'm truly grateful to you, our world team leader, Veronica Mkinga. So kwa wale wote walijiunga nasi nasema ni asante, na wale wako katika Afrika nasema usiku mwema, wale wanajiunga kwa nchi zingine, have a good day. So asante sana na mbarikiwe sana.